Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Mhina. Mtazamaji, mtafaruku unaendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa kaunti ya Kisii ambapo sasa wale ambao ni ma MCA ama madiwani wanataka yule ambaye ni naibu gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Robert Monda, kuweza kubanduliwa ofisini. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wale ambao ni wawakilishi wadi wa Kisii wanataka yule ambaye ni Daktari Robert Monda aweze kubanduliwa uongozini. Hata hivyo, yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, amejitokeza na kuweza kumtetea yule ambaye ni naibu wake ambaye ni Robert Monda, ambapo kulingana na Simba Arati anasema kwamba madiwani wanafaa kuweza kuondoa kesi hiyo ya kuweza kumng'atua ofisini ama mjadala wa kuweza kumng'atua ofisini naibu gavana huyo, na badala yake wampatie yeye muda aweze kusuluhisha mgogoro ambao umekuwa ukishuhudiwa baina yake na naibu wake. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii hawajakuwa na ushirikiano mzuri wakati ambapo wanawafanyia wananchi maendeleo. Lakini sasa hii leo akizungumza kwenye ibada ya kanisa moja katika maeneo ya Kisii, aidha kiongozi huyo Simba Arati amesema kwamba sasa ma MCA wanafaa kuweza kutupilia mbali hoja hiyo na badala yake waweze kumpatia nafasi aweze kusuluhisha tatizo lake baina yake na Mheshimiwa Robert Monda. Ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.